Renaissance Movement has officially been cleared by the IEBC to vie in the Ol Kalou parliamentary by-election slated for July the 16th, 2026. Kamau made a dramatic entrance at the IEBC offices riding on a donkey, saying the gesture symbolizes servant leadership. He also pledged to champion laws requiring state and senior government officials to use public hospitals and schools if elected.
Kwa majina ni Timothy Kamau Kariuki. Mimi nimekuwa cleared leo na IEBC nikiwa Gen Z wa kwanza kutoka siku yenye tulikuwa maandamano kuvie kwa hii kiti. Tunaandamana kwa ballot sasa. Hii mambo ya kuandamana kwa streets tumemaliza. Na kutoka saa hizi mimi nitakuwa kwa ballot kuongoza vijana na nitakuwa navie kwa hii kiti ya MP Ol Kalou. Mimi ni mkulima wa Ol Kalou, natumia punda kulima hapa na mafuta imekuwa bei ghali sana. Ndio maana nikaamua kutumia punda leo juu pesa ya mafuta singepata. Mimi nikichaguliwa na watu wa Ol Kalou nitahakikisha wale leaders ambao tuko nao, you must legislate over policy that you can trust. It is not possible you legislate over system that you cannot trust. Leader ambaye ako hapa Nyandarua lazima atumie, kama ni hospitali, anatumia hospitali ambayo iko hapa kama sisi. Wewe huwezi kuwa wewe ni manager wa hoteli na ni kwa hoteli ambayo hukuli. Kama ni governor anaenda kwa hospitali yenye tunatumia. Kasongo anaenda Kenyatta Hospital. Ndio sisi wote tupate equipment zinatoshana.
Now, the Kenya Bureau of Standards